Wakienda kula lunch wanamaliza, ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini? Naenda haraka haraka kwa sababu nataka nimalize. Siwezi kusoma hii speech. Siwezi kusoma hii speech kwa sababu hii mambo iko hapo kwa kichwa yangu. Mheshimiwa, ajenda ya kwanza kwa hii sekta ya private security iko west, wanaibia serikali, wanaibia bawabu. Sisi hatuwezi kuwa na waajiri wachache katika nchi ya Kenya kama Kadawal, G4S, SGA, Securex na wachache wengine wanalipa minimum wage na wengine wanalipa sisi shilingi 8,000. Mheshimiwa Rais, ile supermarket unaenda kununua mkate, unga, pia hawa wanaenda huko baada ya kulipa shilingi 8,000. Hiyo ni ungwana. Mheshimiwa Rais, tungelipenda tutembee pamoja na employers, tukae chini, tuweke sheria ambayo iko friendly kwa employer na employee. Si kweli? Kuna sheria ya 30,000 kwa PSRA. Kuna sheria ya minimum wage kwa Ministry of Labor. Kuna sheria kwa Ministry of Labor ya Protective Security Service Wages Order kwa Ministry of Labor na zingine mingi. Na sekta ni moja. That is a school of confusion. We want the Ministry of Labor, Ministry of Interior, the employers, the workers to sit together and come up with a workable formula. Mheshimiwa Rais, naendelea kumaliza. Bawabu ndio bottom up. Hakuna mtu mwingine katika hii dunia yote ambaye ako bottom kama sisi. Mheshimiwa Rais, by a virtue of that terminology which came from yourself, please, Your Excellency, have mercy on these workers. And sisi kama bawabu hatutaki kiti ya president, si kweli? Hatutaki kiti ya governor, si kweli? Tunataka minimum wage. Pesa wapi? Mheshimiwa Rais, hawa bawabu kazi yao ni ngumu. Hawa bawabu wanafanya shift ya masaa 12. Hata hawezi wacha assignment aende kujisaidia. Akienda kujisaidia anaandikiwa instant report ati amekuwa wapi na ameenda msalani. Hiyo sheria lazima ifanye nini? Mheshimiwa Rais, bawabu pia ni Wakenya. Tumesahaulika kwa mambo mengi. Tumesahaulika kwa mambo mengi sana.
Na kazi yetu kama bawabu, we complement national security agencies. We complement national security agencies kama front people face. Ni vizuri tufanye kazi na PS wa Interior, si kweli? Kuna assignment ambayo ni very sensitive. Bawabu wanangoja pesa na rungu ilikuwa ya mkoloni, wanalinda pesa mabenki na rungu. Pesa ikuja kuibiwa kwa bank, tena bawabu anashikwa tena. Second last, hii sekta ya private security imepotea na pesa za sacco za bawabu. Mheshimiwa Rais, you are riding on empowerment. Kuna sacco katika private security, tunaomba. Umesaidia watu through Nyota, umesaidia wengine through Hustler. Tafadhali, tafadhali saidia wabawabu. Mwisho, mwisho, kuna bawabu wamefanya kazi mzuri sana katika discharging of their duties. Kama mmoja anaitwa Okindo, alikuwa pale na mimi 1998 wakati tulikuwa na bomb blast hapa Kenya. Alizuia truck kuingia under US Embassy ambayo ilikuwa town. Mheshimiwa Rais, we are a part of this country and as now we are also part of your government. Ukipeana watu zile medals, kumbuka pia bawabu. Kama huyo Okindo apewe moja, mimi Andawa pia unaweza kunikumbuka. Bawabu, nikimaliza, Mheshimiwa Rais, nimesema kazi yetu tuna complement National Security Services, ndio? Mujue Nelson Mandela alikuwa bawabu, alikuwa anafanya Soweto kwa gold mines. Nimeenda huko kama kiongozi wa Afrika. Msifikirie kwamba nyinyi kazi hii si kazi. Hii kazi lazima ikuwe professional. Mnasikia vizuri?